Mwenyeji hapa, ngoja tumwite apande atukaribishe. Mheshimiwa mbunge yuko wapi?
Hapa Mheshimiwa Rais.
Ameshapanda. Aya, Mheshimiwa mbunge tukaribishe.
Mheshimiwa Rais, karibu Mtama. Mtama oye! Hebu wanaompenda Rais nyosha mkono namna hii. Rais Samia oye! Waliko huko. Mheshimiwa Rais, hapa ni Mtama, karibu sana Mtama. Kazi uliokuja kufanya Mtama leo ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi la halmashauri yetu, halmashauri mpya kabisa ambayo tuliipata mwaka 2019. Kwa hiyo ni halmashauri ambayo imefanikiwa kuanza ujenzi wa ofisi yake mapema sana. Ndani ya muda mfupi. Rais, nimesimama kukushukuru kwa halmashauri hii na kutuwezesha kujenga lile jengo. Umeenda pale Mheshimiwa Rais, umeona tumeanza ujenzi Novemba 2021 ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hii ni kutoka kwako Rais, asante sana sana sana. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tutaimaliza. Lakini Mheshimiwa Rais, yako mambo yamefanyika kama ulivyosema toka uondoke mara ya mwisho hapa. Kuna pesa nyingi zimekuja za maendeleo. Nianze na barabara Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, miaka mitatu nyuma ya 2021 tulipata jumla ya shilingi bilioni 1.9. Ndani ya miaka mitatu miwili na miezi kadhaa ya uongozi wako umetuletea shilingi bilioni 11 kwa ajili ya barabara katika halmashauri hii ya Mtama. Ndio maana leo ukija Mtama, tokea nyuma wakati ule ukija palikuwa giza, leo tuna lami na tumeweka na taa za barabarani Mheshimiwa Rais. Na kuna mahali tumejenga madaraja na barabara za maeneo mengine. Mwishoni nitakuomba utuongezee kidogo. Lakini Mheshimiwa Rais, upande wa afya, Mheshimiwa Rais umetuletea fedha. Katika kipindi cha uongozi wako tumejenga zahanati 5 zimekamilika na zimeanza kutoa huduma. Lakini hapa Mtama pana wananchi zaidi ya 6,000. Mwaka jana umetuletea fedha, tumejenga kituo cha afya kizuri kiko pale chini na kimeanza kutoa huduma. Mheshimiwa Rais, asante sana. Lakini Mheshimiwa Rais umetuletea fedha, tumeendelea kumalizia hospitali yetu ya wilaya. Na jambo zuri Mheshimiwa Rais, leo niseme nisiseme, tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka jana, mwezi wa 8 mwaka huu, mwezi uliopita tarehe 15 imefanyika operesheni ya kwanza toka jimbo hili lianze, tukaokoa watoto wawili na mama zao kwenye hospitali ya halmashauri ya Mtama. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa hospitali, lakini kwa vifaa. Mheshimiwa Rais, huduma zinaendelea, mmetuletea watumishi na mambo yanakwenda vizuri. Kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa Rais, 2018, 19, 20 tulipata shilingi bilioni 2 za miradi mbalimbali ya maji. Toka umeingia madarakani Mheshimiwa Rais, umetuletea ndani ya miaka miwili na miezi kadhaa, umetuletea shilingi bilioni 21 kwa maji kwenye eneo hili. Na Mheshimiwa Rais, jambo zuri ulisema mwenyewe unataka kodi ya haki, umekusanya kodi ya haki, umetuletea wanamtama. Na hapa Mtama pale juu ulipoweka jiwe la msingi, tumejenga tenki kubwa la lita 500,000. Tumeanza kusambaza mabomba hapa, baada ya muda maji yatamwagika kwenye makao makuu ya mji wa Mtama. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Ziko tarafa zingine kule baharini Sudi na kwingine, miradi mbalimbali hiyo bilioni 21, mambo yanaendelea kwenda vizuri. Kwenye elimu, Mheshimiwa Rais, umetuletea fedha, tumejenga sekondari 2 ndani ya utawala wako, tumejenga madarasa. Na Mheshimiwa Rais, kule anakotoka kakangu Membe Chiponda, kulikuwa na mahali watoto walikuwa wanatembea.
Sekondari. Umetupa fedha, na kule kuna lile tatizo la ndovu. Hawa watoto wakitembea wakati mwingine wanakutana na ndovu njiani. Sasa ni uamuzi wa ndovu amsalimie au amalizane naye. Rais, umetuokolea watoto wetu, sekondari imeisha, watoto wameanza kusoma. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Yako maeneo mengine kupitia hela ya Uviko tumejenga madarasa shikizi, shule shikizi, lakini madarasa na miundombinu. Na Rais, kwa mara ya kwanza katika historia, Disemba mwaka jana tumelala majumbani kwetu kwa amani, hatukamatani kuchangishana fedha za madarasa. Mheshimiwa Rais, asante sana, tunakushukuru. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, wananchi wa kusini 90% maisha yao yanategemea korosho, ufuta na mbaazi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, wakati fulani niliwahi kuitwa mbunge wa korosho kwa sababu ndiyo maisha ya watu wangu. Sasa Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wanakumbuka tulikuwa na mfuko wa pembejeo, uamuzi ukafanyika ukachukuliwa, korosho ikaanza kudidimia. Rais, toka umeingia madarakani, kwenye jimbo langu peke yake umetuletea pembejeo ya ruzuku zaidi ya bilioni 14 umewapa hawa wakulima wa korosho, kutoka kuchukuliwa mpaka kurudishiwa. Rais, usingeleta pembejeo kwa hali ya kuyumba kwa bei ya korosho duniani, hali yetu ingekuwa mbaya sana. Rais, tunakushukuru, umetuwezesha. Lakini Rais, kuna kipindi hapa mbaazi hiyo ninayosema tulianza kuuza kwa kilo shilingi 100. Kweli si kweli? Ilifika mahali wananchi waliamua kuisusa mbaazi shambani. Siku moja bungeni nikapiga kelele, tukaambiwa mbaazi ni mboga. Tumetoka kwenye mboga, leo mbaazi ni biashara, ngoma imeitika kutoka shilingi 100 mpaka zaidi ya 2000 na kitu. Rais, tunakushukuru. Lakini mwaka huu ufuta umekwenda mpaka shilingi 4000. Rais, asante sana. Sisi wakulima tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, nimalizie. Rais, sisi mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara, uchumi wetu ukiacha korosho, mbaazi na ufuta, matumaini yetu tuliyaweka kwenye gesi. Kwa muda mrefu gesi ikaanza kuyumba. Ni wewe Rais Samia umekuja ukafufua swala la gesi. Leo tunayo matumaini ya mradi wa karibia trilioni 70 hapa Lindi. Rais, asante kwa hili, umetuokoa sana wana kusini. Ni matumaini yetu Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ardhi na Wizara ya TAMISEMI washirikiane na mamlaka ya mkoa, tutumie fursa hii ya gesi kupanga mji wetu wa Lindi uwe mji wa kisasa wenye majengo ya kufaa, lakini mji wa kileo. Huu mradi ni mkubwa sana, na mimi naamini waziri wa ardhi yupo na wengine wapo watatusaidia, tushirikiane na mamlaka za mkoa, mambo yetu yaende sawa sawa. Mheshimiwa Rais, baada ya kutufanyia haya, nataka nikuhakikishie na sisi wanamtama, Mheshimiwa Rais, tunajua kiko chuo kitajengwa cha gesi. Tumekaa kwenye halmashauri, tumetenga ardhi kubwa ya kutosha, iko barabarani, tumewakabidhi Wizara ya Nishati, tunasubiri wafanye uamuzi. Tunakitaka hicho chuo hapa Mtama, tugawanye maendeleo katika mkoa wetu. Mjini pale wana chuo kikuu na vyuo vingine, chuo cha gesi wakikiweka hapa Mtama ni katikati ya Lindi na Mtwara na kitafaidisha watu wetu, lakini tutawafundisha watoto wetu kwenda kutoa huduma kwenye gesi na mafuta yetu hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya haya, Mheshimiwa Rais, karibu sana Mtama hapa, wetu salimie, kura zako ziko za kutosha, umetutendea mema, hatuwezi kusahau wema wako kwetu ni mkubwa sana. Kwa niaba ya wananchi wote hawa, umeona jinsi ulivyopokelewa Liwale na Chingwea, Ruangwa, bila ubishi mama, umeweza, umeweza tena. Kusini ikisema ndio, nchi hii imesema ndio. Mheshimiwa Rais, karibu sana, asante sana. Sasa nimalizie la mwisho. Mheshimiwa Rais, hapa nyumbani, kwa niaba ya wao wananchi, Na ndugu zangu wote wa Kusini, nimesimama kukushukuru kwa kuniamini mwanao kuwa mmoja wa wasaidizi wako. Asante sana. Ninakuahidi, na mimi nimeona mawaziri wenzangu vijana wengi. Asante kwa kutuamini vijana. Tunakuahidi hatutakuangusha. Tutachapa kazi, utafurahi na roho yako, lakini na Watanzania watafurahi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, karibu Mtama waliko huko. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Waheshimiwa wananchi, nilikuwa namsikiliza kwa umakini sana mbunge. Nilikuwa nasubiri aseme tuna changamoto 1, 2, 3, 4, lakini hakuna changamoto. Na maendeleo ni safari, si ndio? Tumeanza, yanaendelea kuja. Ahadi yangu kwenu kwamba tutaendelea kumimina maendeleo. Sasa kabla mimi sikumaliza na kuondoka, nimefuatana na mawaziri.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD. Bado nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.